Katika vitu ambavyo ni lazima na huwa vikwepeki, tunawafahamu vizuri hawa jamaa wawili. Ni watu ambao wamekuwa na nguvu sana kwenye mitandao, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakitengeneza pesa nyingi sana kupitia mdomo na maneno yao tu. Yawezekana wengi wanaweza kawaona kama ni wajinga, hawana maana, lakini mwisho wa siku kinachopatikana ni wao kwenda kusave familia zao, lakini pia huwa wanazidi kuwa na mafanikio makubwa katika namna ambavyo wanapata endorsements kubwa na mambo kadha wa kadha. Mambo ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni namna ambavyo Mwijaku ameondoka kwenda Crown, lakini pia watu wakawa wanajiuliza kitu gani kimempeleka Crown, ni kwa nini ameenda Crown, ambao najua tumeshakueleza sana na yeye ameshazungumza. Sasa rafiki yake kipenzi DC wa Instagram ambaye ni tuseme ni anajiita influencer mwenye mafanikio makubwa, mwenye jumba lenye thamani ya bilioni 1.3. Rafiki yake wa karibu B Level Bar, Baba Levo alisema kinachomuondoa mwamba ni tamaa. Tamaa imekuwa kubwa sana kwa Mwijaku, ndio maana ameamua kuondoka, ila yeye ana consistency, ndio maana bado amebaki na Lukuga ama na Diamond Platnumz, amezidi kubaki pale kwa muda mrefu zaidi. Sasa alimuita ana tamaa, na alichokifanya DC wa Instagram amesema yes, siwezi kugombana na Baba Levo ambaye tayari ana laana ya kamari. Siwezi kubishana na Baba Levo ambaye tayari anawaharibu watu kuwaingiza kwenye kamari, tayari ana mizizi ya kamari ndani yake, siwezi kubishana naye chochote isipokuwa namshtakia kwa Konde Gang. Namshtakia kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia namwambia Harmonize mwenyewe kuna dili ambalo namwandalia, basi amkatie juu kwa juu, kwa sababu amekosa adabu, amekosa heshima, hana jambo lolote ambalo anaweza kaniambia. Sasa katika vitu ambavyo amevizungumza vingi sana DC wa Instagram, kimoja ambacho amekisisitiza zaidi ni kwamba yeye hataki kufa maskini na inafahamika hivyo, lakini kwa upande wa Baba Levo alichomueleza ni hiki hapa. Naomba nisiongee sana, hebu msikie DC wa Instagram alichomwambia Baba Levo, huku akisisitiza kabisa tunafahamu tusibiani, tutaenda mbele turudi nyuma, lakini wote tunajua na tunafahamu fika ukaribu wa Harmonize na Mwijaku, ukaribu wa Mwijaku na Alikiba. Msikie alichokizungumza hapa Mwijaku kuhusiana na Baba Levo, licha tu ya kuzungumzia kilichompeleka kwa Alikiba. Alianza kwa kuweka wazi kwamba anaangalia sehemu ambapo kuna pesa na wala hajali kwamba wewe ni mkubwa kiasi gani katika eneo lako, ila pesa utakayompa ndio itaonyesha ama atawaonyesha watu kwamba wewe ni mkubwa kiasi gani. Huyu hapa DC.
Umeposti imesema kama wewe una tamaa. Yaani ulichofanya kwenda kwa Alikiba ni tamaa.
Of course mimi napenda hela, ndio maana sichezi kamari. Napenda hela lakini hela zangu za halali. Yeye ana tamaa, ndio maana anacheza kamari, ndio maana hela zake za laana. Kapata hela juzi, leo ana kitu kama maskini analialia. Anahangaika kuwagombanisha, kumgandamiza Leonardo. Wewe unataka kumfananisha Leonardo na takataka? Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu hana hela, ameamua kukimbilia kwenda kuanza kuwapoteza vijana wa comedian, wakati unajua kabisa Leonardo ni king wa comedian. Yeye ana mtu anacheza kamari hela yake ikawa na mafanikio. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, hakuna. Yule tayari ana muhuri wa laana kwenye maisha yake.
Kamari.
Ukishakuwa mcheza kamari unakuwa una muhuri wa laana kwenye maisha yako. Ushaona kitu gani kafanikiwa? Kipi alichofanya amefanikiwa?
Umefungua media
Media sio ya kwake, ni ya Mjerumani. Ni mwanamke anatembea naye wa kizungu ndo kafungua pale, ni ya kwake.
exclusive hii.
Anaitwa Jessica. Na ili kujua ingia www. Sema hela, nilikuwa nasema hela mara mwisho nani pale hoteli kwenye press yangu ya mwisho nilisema mimi nikipewa hela ni nani wa kukataa?
Yeah.
Unakumbuka kauli yangu?
Nakumbuka.
Sawa sawa sawa. Alikiba ulienda kwa Alikiba yeye alikuja.
Mimi ni nani nikikataa? She, nilipokea simu kutoka kwa mfalme Mwijaku, are you back? Usharudi kwa Dar es Salaam? Kaambia yes, kwa Dar es Salaam. Kwa natokea Mwanza. Akaambia where are you? Nikamwambia I'm at home. Nipo kwenye kaeka makaratasi pembeni, kaeka kitita cha hela.
20.
The door is yours. Ufe masikini au kaokoe familia yako kazura mimba. Wewe utachagua nini?
Sasa level yako ni ya milioni 20.
Sign this. Hainanitosha wewe. Yaani kuinua huyo, umeona kama hapa nimebeba kitabu cha wageni, kusaini ile saini yangu tu vile milioni 20, inanitosha sana mdogo wangu. Wala nisitaki Upo chini.
Ile kwanza. Gari gani?
Forester.
Forest, eh?
Na ipo chini hapo. Na sasa hivi ndio napambana.
Mwanasheria yake aniletee namba, akanisajilie namba. Haina namba, ipo chini. Kwa nini siage? No, this is business, my brother. This is business. This is business. It's not a crime. Yaani huwezi kufanya dhambi wala mtu usichukie, usinichukie. Ni wakati wangu wa kupata riziki.
Sio personal.
Hey, it's not a personal issue. Ukinichukia wewe utakuwa una changamoto. This is a business. Mimi have life.
Angalia kamera.
Na mtoto wangu, na familia yangu. Wewe shida za mamangu unazijua? Shida za mama Mwemba Morogoro unazijua? Shida za mzee Baton baba yangu unazijua?
Yes, amesisitiza na ameongea kwa urefu sana na naamini hapa unaweza kama umemuelewa vizuri kabisa Mwijaku. Of course unaweza ukamchukulia hivyo unavyomchukulia, lakini jamani smart sana na ameweka wazi kwamba hana ugomvi wala hana shida na kituo chake cha zamani Clouds. Lakini pia hataki ule wivu walionao akina Baba Levo wasimletee na yeye. Lakini kama haitoshi pia kasisitiza kwamba haya ni maisha. Wakati mwingine anatakiwa tufanye maisha, maisha lazima yaendelee. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukamwambia yeye ama ukamwelekeza yeye bwana Burton Mwemba alafu akabaki afe njaa. Hapana. Na kuhusu Baba Levo anasema mtu yoyote anayecheza kamari tayari ana muhuri wa laana katika maisha yake. Sasa turejee hapa kujaribu kulijadili hili. Ni ukweli Baba Levo B Levo Ba ana muhuri wa laana kwenye maisha yake kisa tu anacheza kamari? Sasa hili linaweza kuwa linatafsiriwa kulingana na imani tofauti tofauti, na kila mmoja na imani yake, na Tanzania ni nchi huru, mtu unaweza kusimamia pale ambapo unaamini ni sahihi kwako. Lakini kwa alichokisimamia ama alichoamua kukifanya bwana Burton ama bwana DC wa Instagram, bwana Mwijaku, ni wazi kabisa kwamba yeye haezi ama hana muda wa kuisupport kamari. Ina maana hana muda, hana wakati wowote wa kuisupport kamari, na anaamini kabisa kwamba wale ambao wanacheza kamari ni wanalaana, wana mihuri ya laana kwenye maisha yao. Ni kutokana na kwa mujibu wa majibu aliyoyatoa bwana Mwijaku. Na amesema wazi kabisa Baba Levo hajapekeza macho, amemtaja kwamba ana laana, ana muhuri wa laana na ndio unaomsumbua. Sasa kwa nini imefikia huko? Kwa nini imekuwa hivyo? Katika kitu ambacho utaumiza kichwa na utateseka alafu usipate majibu yoyote, ni kutaka kuangalia nini kimetokea kati ya Harmonize pamoja na DC wa Instagram, kwa sababu mwisho wa siku DC atarudi. Ama uhangaike kujua nini kinaendelea kati ya Baba Levo na Diamond Platnumz, utajisumbua tu. Lakini uumize kichwa kujua ama kuwagombanisha ama kuwapatanisha kati ya Baba Levo B Levo Ba fundi majumba pamoja na DC wa Instagram Mwijaku, bado pia utapata tabu ambayo kwa namna moja ama nyingine haina mfano. So ni watu ambao wanatakiwa tuwaache maisha yao, wafanye wanachokiamini, waendelee na namna wanavyoishi. Mwisho wa siku keki ya taifa ni kubwa, kila mmoja anakula anapoamua. Binafsi nimejifunza na si dhambi na wala si vibaya kuhamasika kwa wale waliofanikiwa. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.